Kazi kuna mwenye atafanya. Ninaenda kupata Kipchumba Murkomen, nimwambie mambo yenu, na hiyo maneno itatengenezwa na county commissioner iko hapa. Hiyo mambo itatengenezwa sawa sawa. Hii maneno ya insecurity na vitu ya wisiwisi ya upusiupusi itaisha kwa hii serikali. Ama ile bandits waliisha, wale walikuwa wanaua watu huko wakiiba ng'ombe. Leo huko kuna amani, hata utaamini. Hii ya Kitui mambo kidogo itaisha. Sawa sawa. Kabla sijaita hiyo wadosi wajelete pesa hapa wote, pamoja na county commissioner, utakuja mlete pesa yenu. Alafu nitakupatia nafasi baadaye, utafunga funga huko nyuma useme hii maneno ya security. Si ni kweli? Basi nataka umpige makofi.
Watu wa Kitui wanaumia sana, watu saba kuuawa siku moja, kwa sababu watu wako na maringo tu, wameamua hiyo siku wataua watu saba na wanawaua na wanazikwa. Haiwezekani katika kaunti yetu. Kama kuna usalama Baringo, kama kuna usalama Turkana, tunauliza rais wetu William Samoei Ruto, tuletee amani hapa Kitui. Juzi mtoto wa miaka 13 amechinjwa. Spika amesema akiwa hapa, huyo mwenye akona anataka sana kukunywa damu ya watu aambiwe ya kwamba sisi tumetosha, na kwa sababu county commissioner uko hapa na wewe umefanya Kitui hii si mara ya kwanza, unaelewa Kitui vile iko. Waambie shida ya Kitui County inajulikana, shida yake iko wapi, na hawata reinvent the wheel. Hakuna suluhisho mpya, suluhisho ni moja, watu wahamishwe kutoka ndani ya msitu. Yule ako hapo hautajua ni nani anaishi huko, hautajua ako na kitambulisho ama hana. Mtusaidie kwa kuondoa watu ndani ya msitu.
Kumekuwa na insecurity hapa Kitui County tangu wakati wa kitambo, hata mzee Jomo Kenyatta akiwa rais, hiyo insecurity ilikuwa. Moi akakuja na akatoka akaiacha. Mwai Kibaki akakuja akatoka akaiacha. Hata Uhuru Kenyatta akakuja na akaiacha. Na sasa His Excellency President William Samoei Ruto amekuja na hiyo insecurity bado iko. Hii boda yetu na Tana River County imekuwa na mambo mingi ambapo watu wa Kitui wanauliwa. Mwezi uliopita watu saba waliweza kuuliwa kule kwa Kamare, iko Sekuru Ward pale mimi nimetoka. Watu ambao mimi nawajua, my relatives, waliweza kuuliwa cold blood na wakazikwa. Pia kuna kijana pale Nguni wiki 2 zimepita aliweza kuchinjwa, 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 kuchinjwa kabisa. Tulienda tukamzika last week na ilikuwa jambo la huzuni sana. Ukiangalia upande wa Kitui South na mheshimiwa Kaki yako hapa, upande wa Mutha, Kanziku, hiyo side hata Kitui East, Endau, hiyo area yote Vo, hiyo area yote chief guest, kumekuwa na ukosefu wa usalama. Sisi kama watu wa Kitui, serikali inapozidi kutuletea maendeleo ya barabara, chief guest, ile jambo ya maana kabisa ni kuweza kuchunga maisha ya watu wetu. Article 26 ya katiba ya Kenya iko very clear, the right to life, the primary duty of the government ni kuprotect na kusafeguard the right to life of our people. Tafadhali, chief guest, wacha Rais William Samoei Ruto aweze kuwa rais ambaye anatusaidia kuweza kupata suluhisho kamili ya hiyo shida. Na ningependa kuomba viongozi wenzangu, tafadhali tusianze kuingiza siasa kwa mambo ya usalama. Nimeona viongozi wanapiga siasa mingi, wanaanza kublame President William Ruto manake kuna insecurity. Kwani si ukosefu wa usalama ulianza kitambo? Hata Rais William Ruto hakuwa rais wa Kenya.
Ehe, 800, 900, Ichung'wah. Ehe, 1,200,000, 1,300,000, milioni moja, 1,500,000, 1.5 million.
Wapi shangwe jameni?
Kidogo. Asante sana.
So mtanipea ruhusa niende Nyandarua niwaambie watu wa Kitui ni watu na nitarudi hapa, nirudi nisirudi, hata wakati wa na mchango yake Mheshimiwa Sudi atawapea pale tukimalizia mwisho. Asante. Nicholas Mulila, Nick Mulila pia ni rafiki yangu sana. Kwa hivyo niko na.
Jameni, hata siku ya siasa nikirudi mtanisikiza?
400, 500, milioni 1. Hiyo wewe ameweka kwa account yeah. Alafu kabla sijaita hiyo wadosi wawili wamebaki nyuma. Kiema, huyu ni kijana hapa nyumbani. Moja. Faith Waweru. Dennis Mwilu ametuletea shilingi 100,100.
Wapi makofi ya Nicholas Mulila?
Si
Tafadhali wale ambao wamesalia waje.
wewe, huyu ndio contractor kujenga hii. Unajua hii mtu? 100,100, 200, 300.